Nimeisahau. Walituletea ambulensi hapa kwenye hospitali na kisha ikatoweka baada ya wiki moja mpaka leo.
Naitwa Ezekia Kizangi Mlepa, kutoka kijiji cha Machesi. Ni upeo wa milioni 42 na Mheshimiwa Samia.
Ndio.
Rais wetu mama alitujali.
Ndio. Moja la Wanailungu oye! Haya, msikilize sasa kuhusu ambulance. Tumeshakubaliana mkurugenzi, tarehe 10 mwezi wa 7 ambulance inarudi hapa. Piga makofi kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Amesema mwenyewe, amesema nimpe siku 30, nishampa siku 30. Bado Mama Samia oye! Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikupongeze. Nikupongeze kwa kazi unayofanya ya kumwakilisha rais. Niseme kwamba nimetoka ziara Ilungu. Nimeyasikia malalamiko hapa. Hapo umenisaidia kitu kimoja tu, umeshasikiliza kero. Sitasikiliza. Kwa hiyo hapa tayari kero umesikiliza, mimi hapa sitasikiliza. Kwa sababu si ameshawasikiza mkuu wa mkoa? Yale kero za chama tutakutana kwenye chama. Za serikali mkuu wa mkoa ameshazijibu, kule tumeshasikiliza. Kero moja kule, mbili. Ya kwanza Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambao nilimwagiza mkuu wa wilaya sasa kwa sababu upo hapa na sisi ndio wewe ndio level yetu. Kule kuna tatizo la ambulance ambalo tumeshatoa maagizo kwa DMO. Kwa tunaomba hilo utusaidie ile ambulance ifike kule tarehe 10 kama tulivyotoa maagizo. La pili, kuna taarifa tunasema tuhuma za ubadhilifu wa milioni 42 kwenye kituo cha siu zahanati ile. Sasa wewe ndio mwenye vyombo utajua jinsi ya kufanya, ila lazima hizo ndio kero mbili nilizo kutoka nazo Ilungu. Zingine zote ni za kawaida. Nimesikia hapo wanaita watu wa Ruwasa, watu wa Lea, wa nini, yote haya ambayo yapo hapa ndio tumeyakuta kule Ilungu. Mimi nisikupotezee muda, nikupongeze wewe, lakini mpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea wana Igoma hela nyingi sana. Tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Hata kule nilikotoka Ilungu, fedha zilizoletwa na Dr. Samia ni nyingi sana. La mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tunakuomba endelea kudili na wabadilifu wa fedha za umma. Hapo ndio tutaenda vizuri. Tudili na hawa watu wanaodokoa fedha za umma. Wananchi hawa wangependa kupata maendeleo yao moja kwa moja. Wanajichanga, wanachanga, wananunua, wanajenga vituo vya afya, wanajenga vituo vya polisi. Basi hata ile fedha inayokuja ya serikali itumike vizuri. Kwa mimi agizo langu ni kwamba wabadilifu wote waweze kushughulikiwa. Na mbadilifu wala sio sisi. Mbadilifu ni mbadilifu tu, kwa sababu mbadilifu hata ndani ya familia yupo. Kwa hiyo wewe dili nao na sisi tutakuunga mkono kama Chama cha Mapinduzi, lakini tunakupongeza kama kamisa wetu kufanya kazi vizuri.